Ninaongea na wewe ambaye umeheshimiwa, umechaguliwa kuwa kiongozi kwenye ngazi fulani tofauti tofauti, iwe ni kwenye familia, iwe ni sehemu yoyote ambayo umechaguliwa wewe, umeaminika kuwa kiongozi. Tambua sifa na tabia za kiongozi bora katika maisha yako na katika uongozi wako. Ili kuwa kiongozi mzuri, kuwa kiongozi bora, kuna sifa na tabia ambazo unatakiwa kuwa nazo. Ni lazima uweze kuzitambua na uweze kuzijua. Mungu alipokuwa anachagua viongozi, alikuwa anatumia vigezo. Ukienda kusoma Kutoka sura ya 18 mstari wa 21, lakini pia ukienda kusoma Matendo ya Mitume sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunaona kwamba viongozi ambao walikuwa wanachaguliwa ni viongozi ambao wana uwezo, wenye hekima, maarifa, lakini pia viongozi ambao wamejawa na Roho Mtakatifu, wana uwezo wa kuwaongoza watu wengine. Kwa hiyo sasa tambua sifa na tabia ambazo zitakusaidia wewe kama kiongozi kuendelea kudumu vizuri na kuwa na sifa nzuri hata kwa watu ambao unawaongoza wakakupenda na wakakuamini siku zote katika maisha yako, na ukaacha alama nzuri sana na watu hawa wakaiga mfano wako. Jambo la kwanza ni maono. Kiongozi ni lazima uwe na maono. Sifa ya kiongozi. Sifa ya kwanza ni kiongozi ambaye ana maono. Lazima kwenye uongozi wako uweze kuona zaidi ya watu wengine ambavyo wanaona. Usione kama ambavyo watu ambao upo nao wanavyoona. Wewe ona mbali, ona zaidi ya hawa ambao unawaongoza. Lakini pia kuna mahali hautaeleweka. Kuna mahali hautaeleweka. Kuna namna ambayo Mungu anaweza akakupa maono ili uweze kuendeleza, ili uweze kuwaongoza watu hawa, lakini kuna wakati hautaeleweka. Sasa hata kama hautaeleweka, wewe endeleza maono hayo. Endeleza kusudi ambalo Mungu amekuwekea kwenye hiyo huduma, kwenye hayo maono na kwenye huo uongozi. Simama wewe kama wewe, chukua hatua. Lakini pia kuna hatua ambazo utalazimika kuanza kuzichukua na wengine watadhani umechanganyikiwa. Tunaona jinsi ambavyo Noa alivyoanza kujenga safina wakati mvua haijaanza kunyesha. Natambua kwamba hapo awali katika nchi hiyo hakukuwahi kutokea mafuriko. Kuna watu ambao Mungu atakuambia uachane nao kwa sababu ya maono ambayo unayo. Kwa sababu ya maono makubwa ambayo unayo, basi kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakawa kikwazo kwenye hayo maono yako. Kwa hiyo Mungu atakuambia uachane nao na ni lazima uweze kutii. Lakini pia utaona tu jinsi ambavyo reaction inavyokuwa inafanyika. Wewe pekee utaamua kuachana na watu hawa ili uweze kuendeleza hayo maono yako uweze kufika mbali. Kumbuka kwamba kwenye uongozi sio kila mtu atakupenda. Kuna wengine watakuwa wanajifanya kukupenda, lakini kuna kitu ambacho wanakitafuta. Lakini kuna maeneo ambayo Mungu atakuambia uondoke au uhame au usiende kwa sababu ya maono ambayo Mungu amekupatia. Kwa hiyo sasa usianze kulalamika kusema kwamba hapa imekuwaje imekuwaje. Kuna wakati ambao Mungu akitaka kukuinua anatumia mbinu na namna nyingine ambazo hata wewe binadamu hauwezi ukategemea na hauwezi kufikiri, kwa sababu Mungu ni Mungu tu. Mungu atabaki kuwa Mungu siku zote. Lakini pia sifa nyingine na tabia nyingine ya kiongozi ambaye kiongozi bora ni awe na ujasiri. Courage. Kiongozi ni lazima uweze kuwa na ujasiri. Ili kuongoza unahitaji ujasiri ili kusimamia na kutimiza kile ambacho unakiamini kuwa ni sahihi sana cha kufanya. Mungu alipomwita Joshua alimsisitiza zaidi katika kuwa jasiri kuliko kuwa bize na kazi. Ukienda kusoma Joshua sura ya 1 mstari wa 6. Unauhitaji ujasiri ambao utakusaidia wewe Kuweza kuongoza wewe kama kiongozi, ujasiri ambao unauhitaji ni kama ifuatavyo. Unauhitaji ujasiri wa kuanza ukiwa na vitu vichache, the courage to start. Lakini pia aina nyingine ya ujasiri, unauhitaji ujasiri wa kusimama peke yako, the courage to continue. Aina nyingine ujasiri ambao unauhitaji ni ujasiri wa kutokueleweka, the courage to be misunderstood. Lakini aina nyingine ya ujasiri ambao unauhitaji ni ujasiri wa kuamini bila kuona dalili, the courage to believe. Kwa hiyo sasa ujasiri huo, aina hizo za ujasiri zitakusaidia wewe kuweza kusonga mbele zaidi, hata kama kutakuwa na watu ambao wanapingana na wewe, lakini kwa kuwa wewe ni jasiri na umejiwekea hivyo, hata kama kwa sasa hauna chochote, lakini pamoja na kwamba una mipango mikakati ambayo umeipanga, basi baada sasa ya miaka kadhaa utakuwa na mafanikio makubwa sana kwenye uongozi wako na utaacha alama kubwa sana na watu watakukumbuka. Sifa nyingine ya kiongozi ni kwamba kiongozi ni lazima aweze kuwa na maamuzi, decision making. Huwezi kuwa kiongozi bila kuwa na maamuzi. Ni lazima uweze kuwa na maamuzi. Maamuzi yatakusaidia wewe kuweza kushinda. Maamuzi hujumuisha mwelekeo wako binafsi, lakini pia kuwa makini na maamuzi yako, na pia katika kila uamuzi unaofanya lazima uweze kutambua kwamba kuna gharama yake. Kwa hiyo sasa usianze kusitasita na kuogopa ogopa kulingana na jinsi ambavyo unaona kuna gharama kubwa sana. Tambua hivyo, kisha tambua hivyo, basi utakuwa na njia na namna ambayo itakusaidia kuweza kuwa na kitega uchumi ambacho kitakusaidia kuweza kuinua huo uongozi wako. Lakini pia tambua aina za maamuzi ambayo yanamkabili kiongozi katika kila siku. Aina hii ya maamuzi yatakusaidia tena kuweza kusonga mbele zaidi wewe kama kiongozi, kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Unahitaji aina hizi za maamuzi ili kuweza kufika mbali zaidi. Aina ya kwanza kabisa ya maamuzi ni maamuzi kuhusiana na matumizi ya rasilimali zilizopo. Je, matumizi hayo ya rasilimali utayawekaje? Yatakuwaje? Kwa hiyo sasa, kwa kuwa wewe ni kiongozi, utaamua ili hayo matumizi ya rasilimali yaweze kuwa ni ya mafanikio, yaweze kuwa ni ya msaada kwa watu, lakini pia yaweze kuleta faida hata kwa kizazi ambacho kinakuja. Usiangalie kwa faida yako wewe binafsi. Kiongozi bora ni kiongozi ambaye anawajali watu ambao anawaongoza, lakini pia anajali kizazi ambacho kinakuja. Lakini aina nyingine ya maamuzi ni kuhusiana na watu wa kuwapa fursa na upendeleo. Wewe kama kiongozi ni vizuri uweze kutambua na kuangalia watu gani ambao wanakuja kwako kuomba kazi, utawapa hiyo fursa, lakini kwa habari ya upendeleo ni vizuri uweze kuwa makini. Achana na kupendelea pendelea watu kwa sababu haitakusaidia. Kuhusiana na watu ambao unaweza kuwaondoa. Sasa kuhusiana na watu ambao unaweza kuwaondoa, wewe kama wewe kiongozi una maamuzi ambayo unaona kabisa haya yatakusaidia, lakini kama una hofu ya Mungu basi itakuwa ni vizuri sana kuweza kuwa na maamuzi sahihi kabisa, kwa sababu utakuwa unamshirikisha Mungu kwenye kila jambo ambalo unatamani kulifanya. Labda umeona kwamba kuna mtu ambaye yupo kwenye ofisi hiyo amefanya kosa fulani. Sasa wewe kama kiongozi una decision, una maamuzi ya wewe kuweza kuamua utafanyaje, utafanya nini ili huyu mtu aendelee au asiendelee. Maamuzi kuhusiana na hatua inayofuata, hatua ambayo inakuja mbele yako. Labda kuna hatua fulani ambayo mlifika, mlivuka kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Kwa hiyo sasa kwenye hatua ambayo inafuata Una maamuzi gani ambayo tayari umeshayaandaa? Una maamuzi gani ambayo tayari umeshayaweka ili kuweza kufika pale ambapo mnatamani kufika? Ni jukumu la wewe kiongozi kuweka mikakati na kuwashirikisha sasa watu ambao unawaongoza. Kiongozi ni lazima uweze kuwa na vipaumbele. Vipaumbele vitakusaidia wewe kuweza kuendeleza karama mbalimbali na huduma za watu ambao unakuwa unawaongoza. Aliyewahi kuwa rais wa 34 wa Marekani, Dwight Eisenhower, ambaye alitengeneza mfumo rahisi wa kumsaidia kufanya kila siku aliyoutengeneza yeye, aliyouita Eisenhower Matrix. Katika mfumo huo kuna aina 4 za maamuzi ambazo yeye alijiwekea kila siku, yeye kama kiongozi. Amuzi la kwanza kabisa ambalo alikuwa ameweka ni kwamba mambo ya muhimu na ya haraka, urgent and important. Kwa maana kwamba mambo haya ya muhimu na ya haraka basi alikuwa anaendelea kuyafanyia mchakato kila siku ambayo inaitwa leo. Lakini aina nyingine ambayo ni ya kipaumbele kila siku ambayo alikuwa anaifanya ni mambo ya muhimu ila sio ya haraka, important but not urgent. Kwa hiyo alikuwa anaendelea kufuatilia na kuyachunguza mambo ya muhimu lakini sio ya haraka. Akishajua na kuyachunguza basi anayawekea mkakati. Lakini pia unajua sasa, baada ya kujua kwamba hilo sio la muhimu sana, unakuwa na muda ambao unaufanyia taratibu kwa utulivu, akili yako ikitulia. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo huyu kiongozi alivyokuwa anafanya. Lakini aina nyingine ni kwamba mambo ya haraka ila sio ya muhimu, urgent but not important. Kwa hiyo unaweza ukajua kabisa. Ukishajua hivyo basi itakusaidia wewe kuweza kujua baadhi ya mambo ambayo ni ya muhimu ukayafanyia haraka kwa muda na kwa wakati sahihi kabisa na ukamaliza, alafu ukaendelea kufanya mchakato kwenye mambo ambayo yanakuwa sio muhimu sana, yanakuwa ni ya muhimu baadaye. Kwa hiyo unakuwa unafanya taratibu kwa utafiti, kwa akili ikiwa imetulia. Lakini aina nyingine ni kwamba mambo yasiyo na haraka na yasiyo na muhimu, not urgent but not important. Kwa hiyo sasa mambo haya kiongozi huyu aliweza kuyafanya katika uongozi wake. Kwa hiyo sasa hata wewe kiongozi ambaye unanisikiliza unaweza ukajiwekea mikakati na mambo ambayo yanaweza kukusaidia wewe kila siku, kama mifumo yako ya kila siku ambayo itakusaidia kuweza kusonga mbele na kuto kupoteza muda ovyo. Ni kiongozi ambaye anaweza kulea wengine, mentorship, kwa maana kwamba ni lazima uweze kujenga uwezo wa kuwalea watu wengine na kuwakuza pia, ili waweze kufikia pale ambapo wanatamani kufika, ili pia wawe katika ngazi ya juu sana. Kuna wakati Mungu anakuletea watu ambao wamekomaa, kwa maana kwamba wana uwezo na maarifa ya juu, lakini kuna wakati Mungu anakuletea watu ambao wana uwezo wa chini. Ukiletewa watu wa namna hiyo, ni vizuri sasa uweze kuwalea. Ukishawalea, mwisho wa siku unawakuza nao waweze kufika mbali zaidi, waweze kuwa na maarifa ya hali ya juu sana. Tunaona hata kwenye Biblia Musa alimlea Joshua, lakini pia Eliya aliwekeza kwa Elisha. Kwa hiyo tumia muda wako mwingi kuweza kukuza watu, kuza huduma za watu, kuza vipawa vya watu, kuza uwezo wa watu, kwa sababu unakuwa unatengeneza connection, lakini pia unakuwa unaacha alama kwenye mioyo ya watu. Kukua kwako ambako wewe umeweza kukua, kuna watu ambao walikusaidia mpaka umeweza kufika hapo, mpaka umeweza kuwa kiongozi, umepita kwenye mikono ya watu wengi sana. Kwa hiyo sasa na wewe ni lazima uweze kujua kwamba kuna watu ambao ni lazima uweze kuwalea na kuwasaidia ili nao waweze kufaidika na waweze kufurahi.
Sifa nyingine na tabia nyingine ya kiongozi ni kiongozi ambaye anaweza kugawa majukumu, delegation. Ni lazima uweze kugawa majukumu, sio kila kazi unafanya wewe. Sio kila kazi unafanya wewe. Mungu anakupa majukumu zaidi ya ulionayo kwa sasa, na akishakupa haya majukumu basi utajua jinsi ya kugawanya haya majukumu kwa watu ambao unawaongoza ili nao pia waweze kuwa na uzoefu. Using'ang'ane peke yako. Kuna baadhi ya viongozi wengi ambao wanasema kwamba wanajiamini wao wenyewe na hawaamini kama kuna mwingine ambaye anaweza, ana uwezo mkubwa, anaweza kufanya vizuri zaidi ya huyo kiongozi. Kwa hiyo sasa achana na mawazo haya. Gawa majukumu kwa watu wengine ili nao waweze kufanya na waweze kuwa na uzoefu. Kuna watu ambao wana uwezo zaidi yako. Usiamini na kusema kwamba kuna watu ambao hawawezi na unajiona kwamba wewe pekee unaweza. Hapana, utashindwa. Kuna wakati utakwama, utapoteza uwezo, utapoteza nguvu. Kuna wakati hautakuwepo. Kwa hiyo sasa kama haupo, basi unahitaji watu ambao utaweza kuwakuza, utaweza kuwaelekeza. Kama haupo, watu hawa watachukua nafasi. Usiwe mtu ambaye unajitenga na kusema kwamba wewe pekee ndiye unaweza. Hiyo tabia haitakusaidia na haitakufikisha mbali. Lakini viongozi wengine wanasema kwamba wanatamani kung'ara kila mahali. Kwa hiyo sasa hawataki mtu mwingine aonekane. Na ndio maana hautaki kugawa majukumu, kwa sababu unataka kuonekana, unataka kujulikana, unataka wewe pekee, kila mtu anayekuja kwenye ofisi hiyo basi wewe pekee uonekane. Kwa hiyo sasa maisha hayapo hivyo. Maisha hayapo hivyo. Hata Yesu mwenyewe na yeye aliweza kugawa majukumu. Aliweza kuwachagua mitume. Aliweza kugawa majukumu kwenye baadhi ya mambo. Kwa hiyo sasa wewe ni nani hata uweze kung'ang'ania mambo yote haya yakakupa pressure, yakakupa shida, yakakupa tatizo, mwisho wa siku unajikuta unakufa kabla ya wakati wako. Lakini viongozi wengine wanaamini kwamba kiongozi maana yake ni kuwa busy. Kwa hiyo wewe muda wote upo busy, hutaki kuongea na wenzako, hutaki kuchangamana na wenzako, hutaki, upo busy tu muda wote, haucheki, umenuna. Sasa hii itakufanya wewe uweze kufa kabla ya wakati wako. Jichanganye na watu, ishi na watu vizuri, kuwa na kiasi, kuwa na mipaka wewe kama kiongozi. Lakini tambua kwamba mambo gani ambayo utaweza kuzingatia kwenye kugawa majukumu wewe kama kiongozi. Waoneshe watu ambao unawaongoza kwamba unawaamini. Waamini watu hao ambao unawaongoza. Lakini ukishawaonesha hivyo kwamba unawaamini, basi utaona jinsi ambavyo watu hawa watakavyokuwa wanafanya kazi vizuri, kwa sababu utakuwa unawaamini. Ukishawaamini basi gawa majukumu, wagawie majukumu kulingana na kila mmoja ambavyo unaona anavyoweza, kulingana na jinsi ambavyo unaona kabisa huyo mtu amesomea au ana professional fulani au ana uwezo fulani. Waambie unachokitaka ili wao sasa waweze kuchukua nafasi ya kuchagua mbinu na mikakati ya kuweza kufanya. Usiwafanyie, usiwachagulie mbinu, usiwachagulie namna ya wao kuweza kufanya kwenye hayo majukumu. Waachie wao ili mwisho wa siku sasa utaweza kujua hawa ambao umewaamini wana uwezo gani. Hii itakusaidia wewe, lakini pia na wao watakuwa wajasiri na watakuwa watu ambao wanaweza kukueleza mambo kwa uwazi kabisa bila kuficha ficha, kwa sababu wewe umewaamini. Lakini uwe tayari kutoa usaidizi unapohitajika. Uwe tayari kutoa usaidizi unapohitajika. Lakini jambo lingine ni kwamba usiwahukumu bali uwarekebishe.
Sio kila siku wewe unawahukumu na kuwalalamikia. Kumbuka kwamba hawa ambao umewachagua ili waweze kusaidia kwenye baadhi ya mambo sio malaika, ni binadamu kama wewe. Kwa hiyo sasa tambua na angalia kabisa kama kuna mahali wanakwama, warekebishe. Lakini pia jambo lingine, wape watu majukumu kulingana na vipawa vyao na uwezo wao. Usiseme kwamba unampa mtu majukumu kwa sababu unamkomoa. Labda unaona kwenye kazi hiyo hawezi, au unaona kwamba ni mvivu mtu huyo, kwa hiyo unamweka kwenye majukumu hayo ili kumkomoa. Maisha hayaendi hivyo. Mpe mtu majukumu kulingana na kipawa chake na uwezo wake, lakini pia kulingana na jinsi ambavyo amesomea professional yake. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kuweza kuishi vizuri na hawa watu na kuwaongoza vizuri. Lakini sifa nyingine ya kiongozi ni kiongozi ambaye ana uwezo wa kujenga timu. Kuna timu ambayo inakuwa ni timu ya administrator, lakini pia kuna timu ya watu ambao wanaitwa ni wachambuzi. Kuna timu ya watu ambao wanaitwa ni wakimbiza maono, lakini pia kuna timu ya watu ambao wanakuwa ni wakimkakati. Lakini pia kuna wengine ambao wanakuwa wanajihusisha kwenye action communicator. Kwa hiyo sasa watu hawa kwa pamoja ukiwapata, basi wataweza kukusaidia, kwa sababu wewe peke yako hautaweza. Kuna baadhi ya mambo ambayo hauwezi. Kwa mfano, kwenye hawa ambao wanaitwa action communicator, hao wanaweza wakakusaidia kutangaza jina la hiyo kazi ambayo unaifanya au huo uongozi. Kuna wakati ambao wewe peke yako hautaweza. Kwa hiyo sasa unawahitaji hawa watu ambao wanaongea vizuri, wana confidence, wana uwezo, wana maarifa na wana uwezo wa kuwaconvince watu. Hata kama wakisimama kuwaconvince watu, watu wanaelewa kwa haraka sana. Kwa hiyo sio kila jambo wewe utakuwa unaweza. Unawahitaji watu wa namna hiyo ili mambo yaweze kuendelea, ili uongozi wako uweze kufika mbali sana. Lakini jambo lingine, sifa nyingine ya kiongozi ni kwamba kiongozi ni lazima uweze kujenga mifumo, building system, mifumo ya viongozi ambayo itakusaidia wewe kuweza kuendeleza huo uongozi na kuweza kufika mbali. Kati ya mifumo ambayo unailazimika sana kuwa nayo ni kuna mifumo ya uwajibikaji ambayo ni accountability system. Mfumo huu utakusaidia wewe kuweza kuwaeleza hata hao ambao unawaongoza ili waweze kuwajibika. Utakuwa umewapangia muda wa kuweza kufika na mambo mengine mengi ambayo yanahusu uongozi wako. Lakini mfumo mwingine ni mfumo wa kifedha, financial system. Kwa hiyo utakuwa umemteua mtu au kiongozi ambaye atakuwa anawajibika na mambo ya kipesa, anawajibika hela zinatumikaje na mambo mengine yanaendaje kulingana na matumizi ya kifedha. Lakini mfumo mwingine ni decision making, kwa maana kwamba ni mfumo wa kimaamuzi. Mfumo huo utakusaidia wewe kuweza kuwa na maamuzi sahihi kabisa kwenye uongozi wako ili kuweza kuwaeleza hawa watu ambao unawaongoza, mwisho wa siku waweze kuelewa wanakoenda. Lakini mfumo mwingine ni quality assurance system. Sifa nyingine ya kiongozi ni kiongozi ambaye anakuwa ana muda wake binafsi ambao anakuwa ameupanga. Pale ambapo alikuwa amepoteza, labda kuna mambo yaliingiliana au kuna vitu havikuwa vizuri. Kwa hiyo sasa unakuwa na muda binafsi ambao unakuwa unaweza kurecover, recovery time, ambao utasaidia sasa kuweza kufanya mambo yaweze kusonga mbele. Bila kusahau sifa ya kiongozi huyo kwenye muda binafsi, kiongozi huyo ni lazima aweze kuwa na muda binafsi wa kuweza kumsikiliza Mungu, kuweza kufanya maombi, kuweza kumuomba Mungu ili aweze kumsaidia na aweze kumuongoza kwenye huo uongozi. Hiyo ni sifa muhimu kabisa na ni sifa nzuri kabisa kwa kiongozi bora, ili aweze kuongoza watu vizuri bila upendeleo, bila ubaguzi, na Aweze kuacha alama kwa watu ambao amewaongoza.